Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa pamoja yetu ningesema tuseme alhamdulillah. Ndugu viongozi wa group la Sema na Tanga, Sheikh Nurdin bin Kishki, walio hapa ni viongozi wakuu wa group la Sema na Tanga ambao wanashukuru kuridhia ujio wako na kuwa na sisi hapa. Ninayezungumza naitwa Saidi Khatibu Masa, ni mwenyekiti wa grupu hili la Sema na Tanga, nikiambatana na viongozi wangu akiwemo mlezi, anaweza kujitambulisha, Mzee Bawaziri, akiwepo na Bwana Fedha, jitambulishe.
Mimi naitwa Hanafi Abubakar Masudi.
Naye hapa Hamasa, jitambulishe kidogo.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Ahmed Awad Ahmed.
Naye mjumbe wangu mkuu kabisa, jitambulishe, Sheikh Salim.
Khalfan Juma Salim.
Katibu mkuu,
Naitwa Halima Hassan Nyangasa, katibu mkuu Sema na Tanga.
afisa habari,
Assalamu alaikum. Naitwa Michael Buni, ni afisa habari.
mheshimiwa,
Assalamu alaikum. Mimi Muhammad Ahmed.
naye makamu mwenyekiti.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Mbalaidi, makamu mwenyekiti wa Sema na Tanga.
Shekhe, grupu hili lina taswira mbili. Moja linajikita na masuala mazima ya kuhakikisha yanaibua changamoto zilizopo katika mkoa wetu na jiji letu hili la Tanga. Kero mbalimbali zinakusanywa kisha zinazungumzwa ili kupatiwa majawabu, ima kwa viongozi wa serikali, viongozi wa kitaasisi, viongozi wa kidini na viongozi wa kijamii. Lakini pia grupu hili linaandaa kongamano au kampeni ya kuhakikisha inatoa elimu juu ya masuala ya madawa ya kulevya na mmomonyoko wa kimaadili. Kwa maana tunapinga mambo ya usagaji, mambo ya ndoa ya jinsia moja, mambo ya udhalilishaji jinsi ya watoto, na pia tumejikita zaidi kuhakikisha jamii inakuwa katika mstari wa mbele kutambua dini zao. Lakini pia shekhe, ahlan wa sahlan, kuja kwako tumefarijika na tunaomba utupe neno la kiroho, ambapo tarehe 26 mwezi huu tutakuwa na kampeni hiyo ya kutoa elimu hiyo ambayo tumekutajieni, kwa maana ya kutaka utie neno lako la kuhamasisha hilo jambo na kuiasa jamii juu ya madhara ya madawa ya kulevya, usagaji, ndoa za jinsia moja pamoja na unyanyasaji jinsi ya watoto. Lakini aidha pia kama itakupendeza, tumeona tukualike rasmi tarehe 21 uwe tarehe 26 uwe uhudhurie katika jambo hilo kwa mada ambayo utakaona inafaa, ili watu wa mkoa wa Tanga wanufaike kupitia wewe. Kwa hiyo letu ni hilo ambalo tumekuitia. Kwanza, pamoja na utangulizi huo, tunakushukuru, tunakusifu na tunakupongeza. Moja ya mambo umeyafanya ni kuhakikisha umesema unakuja Tanga kutuunga mkono katika mambo ya kiroho. Tulikuwepo msikiti wa Ijumaa, tulioadhika, tumeona baadhi ya hadhara ulizozifanya, lakini na hii tukaona kama wanakimji tukukaribishe katika nafasi hii kuonyesha utukufu wetu na utukufu wako jinsi ulivyotuthamini. Kwa hiyo karibu sana, letu ni hilo na huu ugeni ni wako. Unaweza ukazungumza unachokitaka katika kumbi hizi. Asanteni sana na mashekhe, tunaombeni karibuni, mnaweza mkajieleza majina yenu na wadhifa wenu tukawafahamu, alafu shekhe akaendelea na taratibu insha Allah. Wa hadha, salamu alaikum.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waliopo hapa ni timu ambayo imeambatana na Sheikh Nurdin Kishki katika ziara yake ya kidawa katika jiji hili la Tanga. Wa kwanza hapo ni Dr. Sheikh Salim Kahtan. Yeye ni shekhe wa hapa hapa jiji la Tanga, bila shaka mnamfahamu. Ndio katika watu ambao wameupokea ugeni wa Sheikh Nurdin Kishki. Anayemfuatia ni Sheikh Haruna Rasi, vile vile naye wa hapa hapa jiji la Tanga, ni katika mashekhe ambao wameungana pamoja katika kumpokea Sheikh Nurdin Kishki na kuhakikisha ziara yake hii inafanikiwa. Na shekhe watatu pale Sheikh Hamis ambaye ametoka Korogwe, yeye amekuja kwa ajili ya ziara hii ya Sheikh Nurdin Kishki. Na shekhe wa nne anaitwa Sheikh Fumo, yeye naye yuko Korogwe, ni katika watu ambao ndio wameratibu hasa safari hii ya Sheikh Nurdin Kishki. Vile vile yuko Sheikh Mashi pale kutoka Korogwe, yuko Sheikh hapa Al-Mubajjal Al-Mujtaba kutoka Korogwe. Yule kule aliyovaa suti anaitwa Sheikh Abdallah, ni katibu wa Sheikh Nurdin Kishki. Na Al-Habib kule mwenye kofia nyeupe anaitwa Hamis Simnuba, ndio dereva wa Sheikh. Na yupo ndugu yetu pia pale Gharib. Tayari Gharib ni katika ambaye pia anamsaidia katibu wa Sheikh Nurdin Kishki katika safari mbalimbali. Ninayezungumza nami naitwa Abdullahi Mashi. Mimi ni mtangazaji katika Kishki TV, lakini pia ni mwandishi wa taarifa mbalimbali za Sheikh Nurdin Kishki ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, zile ziara zote ambazo anazifanya. Na Habibi ndugu yetu pia huyu ni katika watu wa Tanga ambao wenyewe ndio wametupokea kuhakikisha kwamba jambo letu linaenda vizuri. Sheikh Jinyevu maarufu hivyo. Kwa hiyo kwa utambulisho huo nadhani imetosha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli leo nina furaha isiyokuwa na kifani kupata heshima hii kubwa kutoka kwa ndugu zangu wana grupu hili la Sema na Tanga. Kikwetu kule Temeke tunaita ndio alwatan wenyewe. Yani furaha yangu inaniambia Tanga tayari imekwisha weka mizizi yangu sasa tayari. Pamoja na mashekhe wameshanikaribisha, misikiti mbalimbali imefunguliwa milango, lakini na nyinyi kwa upande mwingine wenye mji Sema na Tanga mmeniita hapa leo hii, maana yake mimi tayari ni miongoni mwenu, na niwahakikishie tayari nimeshakuwa miongoni mwenu. Nawapongeza sana zaidi ya sana kwa organization yenu hii ambayo moja ya kazi zake ni kuhakikisha kuondoa kero mbalimbali zinazowakabili wananchi au wakaazi wa Tanga. Lakini pia nafurahi kusikia mna mahusiano mazuri na serikali yetu. Kwa kweli bila ya serikali hakuna anayeweza kufanya jambo. Na viongozi wetu waliopo serikalini wanatuhitaji sana sisi ambao tuko nje ya serikali. Kuna vitu ambavyo wao hawawezi kuona mpaka waonyeshwe. Kwa hivyo nafurahi kusikia kwamba mnakusanya kero kisha mnafikisha ngazi husika, na viongozi na wao wanajitahidi kutatua zile kero. Tarehe 27 mwezi huu wa 11 kuna kongamano kubwa ambalo mmeliandaa tarehe 26. Tarehe 26 mwezi huu wa 11 kutakuwa na kongamano kubwa ambalo malengo yake ni kuimarisha maadili na kupambana na mmomonyoko wa maadili uliokuwepo katika mkoa wetu huu wa Tanga. Wallahi ni jambo zuri mno. Naomba niwape faraja. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ana miaka 21 katika umri wake, aliwahi kujiunga na organization moja ya Makuraish, ilikuwa ikiitwa Hilful Fudul. Waliungana Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa na dini, wanaoabudia masanamu wote na mtume ndani. Wameungana kwa maslahi ya Maka, wameungana kwa maslahi ya mji wao, wameungana kwa ajili ya kusaidia wanyonge, wameungana kwa ajili ya kuondoa dhulma, wameungana kwa ajili ya kuhakikisha maadili mema yanatawala. Hayo hakujua mtu, kwa sababu miaka 21 alikuwa bado ni mtoto na hajawa mtume. Utume alikuja kupewa akiwa na miaka 40. Kwa hiyo kutoka 21 mpaka 40 takriban miaka mingapi jamani? 10 na ngapi? 19. Hakuna anayeweza kujua ulikuwa nani kabla ya hapo. Yeye mwenyewe akasema, wakati huo niliwahi kushirikishwa katika organization isiyokuwa ya kidini wala ya Kiislamu, nikashiriki. Akasema, walau duitu ila hilfi lfuduli la ajabtu, na leo baada ya kuwa mtume wakiniita tena nitashirikiana nao. Jamani, mnaona uzuri wa dini yetu eh? Yaani katika kuungana kwa maslahi ya mkoa, kwa maslahi ya nchi, yani pale hamtakiwi kuangalia dini. Nyinyi mnatakiwa muangalie maadili, mnatakiwa muangalie namna gani mnasaidiana bila kubagua wala kuchagua. Jambo likirudi katika dini, lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu, sisi tuna dini yetu, kila mmoja afanye aabudu kwa namna yake. Kwa hivyo kama kuna mtu atakwambieni ya organization hii feki, si mnafanya nini, waambie mtume akiwa na miaka 21 aliwahi kushiriki kwenye mambo kama haya, na baada ya kuwa mtume akasema nikiitwa tena leo nitashirikiana nao. Nasikitika sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na wajumbe wote kwamba tarehe 27 nitakuwa niko South Africa. Tarehe 26 nitakuwa South Africa, tiketi yangu nishaikata tarehe 24 mwezi huu. Lakini ninaamini harakati zenu haziishii tarehe 26. Mara kwa mara huwa mtakuwa mnafanya majambo. Mkifanya lingine kubwa kama hili, niarifuni mapema na mimi nitakuwa miongoni mwenu. Naomba nitumie fursa hii nikufikishieni salamu. Leo nilikuwa maeneo ya pale kile chuo kiko wapi? Makange, Kange. Nilikuwa eneo la Kange, chuo cha utumishi, vijana wale walitualika. Mama mmoja pale, mama mlezi aliomba, mtu mzima aliomba maiki, akazungumza kwa uchungu sana. Mama yule amenituma kwa Mheshimiwa Mufti na akaniambia hata serikalini kama unaweza kufika penyeza hili. Anasema mwaka jana tulikuwa na tuna mahafali hapa, kuna kiongozi mmoja alikuja. Kiongozi yule wakati anazungumzia mmomonyoko wa maadili alituambia hivi, baada ya Dar es Salaam mkoa unaoongoza kwa vijana kuharibika mkoa wa Tanga. Mama anasema tangia siku hiyo na pressure sijalala, sijui watoto wangu wa kike wako salama, sijui wa kiume wako salama. Ombi lake nizungumze na Mufti, kama naweza kumfikia Mheshimiwa Rais nimfikie. Tunaomba madaktari maalum waletwe Tanga, vijana wetu wakaguliwe. Kwa kweli mimi nimeipenda na naomba na mimi rasmi lilibwage kwa Sema na Tanga. Unajua vijana wakisikia kuna kukaguana, wallahi hata yule anayefanya ile tabia mbaya sasa, mimi nikija kukaguliwa nitakuja kuonekanika siko vizuri. Wanaweza wakaacha kama wanaweza kupunguza kama si kuacha. Kwa hiyo lichukueni, na mimi nitakutana na Mufti na nitaonana na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, nitamfikishia, kwa sababu rais wetu Mungu amweke ni mtu anapenda maadili mema, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 pia ni serikali ambayo inataka maadili mema. Kwa hiyo ili mkifanikisha nyie, na sisi Dar es Salaam tutalishikilia bango. Hizi tabia zinaweza zikaondoka. Kwa kweli zama zimebadilika. Kwa mimi nawapongeza kwelikweli kukataa mmomonyoko wa maadili. Taifa likiwa na mmomonyoko wa maadili, Wallahi uchumi utaporomoka, maadili yataporomoka, kila kitu kitaporomoka. Kwa sababu mwanaume badala ya kusimama kuwa mwanaume kisawasawa anakuwa mwanaume legelege. Mwanamke naye baada ya kuwa katika umbile aliyomuumbia Mungu anabadilika na kuwa jike dume. Hata Mungu alivyoumba katuumba kutokana na wazazi wawili, Adam na Hawa. Hakusema Adam na Joseph, hakusema Hawa labda au nani, kike na kiume. Kwa hiyo hao ambao wanataka kutuletea haya mambo, si tusikubali kuletewa haya mambo. Mji wa Tanga ni mji wa kistaarabu, ni mji ambao tangia mdogo mimi nausikia kwamba ni mji wa karimu sana. Nasikia miaka mingi, hata sasa hivi wakati nakuja nilikuwa natafuta lile bango, nasikia ukiingia Tanga karibu Tanga bango, lakini kwaheri Tanga hakuna. Sasa sehemu kama hii ambayo ina ustaarabu, watu wake wanapendana, wakarimu, leo tena mkituletea mambo ya sofa, kwa kweli Mungu awaweke, Mungu awalipe. Nyinyi mmeungana, hamko chini ya mwamvuli wa dini, hamko chini ya mwamvuli wa serikali, nyinyi wenyewe tumeamua kwa ajili ya maslahi ya mkoa wenu. Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Mimi japo ni mtu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, lakini nasema rasmi na mimi ni mtu wa Tanga. Kwa hiyo kongamano linalofuata wakati wote mkipanga niambieni, nitashiriki kwa idhini ya Allah. Baada ya kusema hayo, wenyeji wangu Sheikh Dr. Salim Qahtani, Sheikh Haruna Rasi, mashekhe wale pale, yote hii ndio maana ya Tanga, wametoka Korogwe, wote wamekuja kunisupport kwa kweli. Na nahisi ni kama vile wananipiga fimbo fulani hivi, kwa maana na miaka 8 sijakanyaga Tanga. Kwa hiyo haya wanaonifanyia, maana yake kesho nikiambiwa rudi nitaona aibu mwenyewe, nitarudi. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Mwenyekiti, mimi nimefurahi sana na hii Sema na Tanga hii, na mimi nitaibadilisha, nitaita Sema na Temeke. Nitaipeleka kwenu, nitawaiga nyie, nitawaambia watu wa Temeke tutengeneze organization hii, tuchaguane Muislamu Mkristo kwa maslahi ya Temeke yetu, na tuite Sema na Temeke, na tutasema mimi nimechukua kwa watu wa Tanga hii, jambo zuri kabisa. Baada ya kusema hayo, nimwambie mtazamaji anayenitazama, mtazamaji unayenitazama wa jiji hili la Tanga, jiji la ukarimu na karama, tarehe 26 siku ya Jumapili mwezi huu wa 11 mwaka huu 2023, kuna kongamano kubwa kabisa inayowahusu Watanga wote, kongamano ambalo linaandaliwa na ndugu zenu, wazee wenu, vijana wenzenu wa Kitanga, ndugu zetu wa Sema na Tanga. Wameandaa kongamano nzuri linalohusu namna gani mnaweza kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili watu wa Tanga, kuanzia vijana, wazee na rika zote. Namna gani mnaweza kutokomeza swala zima la mmomonyoko wa maadili. Namna gani Watanga wataishi salama na kwa amani na kwa upendo na furaha. Kwa kweli si jambo la kukosa, ni wajibu wa Watanga wote kuhudhuria katika kongamano hilo. Kila mwenye kero lake, mwenye lake aje, ndio pahala pa kusemea. Tusisemee majumbani, tusisemee uchochoroni. Hii ni fursa nzuri, fursa adhimu. Na ikumbukwe ya kuwa serikali ya awamu ya 6 chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu. Kero zitakazosemwa serikali itasikia na inshallah itatatua kwa manufaa ya watu wa Tanga. Kupigania nchi yako, ardhi yako, mkoa wako, watu wako ni ibada kubwa sana katika Uislamu. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na miaka 21, kijana mdogo, alijiingiza katika organization ya Hilful Fudul, ambayo haikuwa organization ya kidini, lakini ilikuwa ni kwa maslahi ya Maka. Vipi tutawasaidia wanyonge, wajane, mayatima? Vipi tutahakikisha kuondoa changamoto, ugumu wa maisha, mmomonyoko wa maadili katika mji wetu? Kwa hii ni ibada. Mimi ndugu yenu Sheikh Nuruddin Kishki nawaasa ndugu zangu wa Tanga wote, msikose kuhudhuria katika kongamano hilo.
Jumapili ya tarehe 26 mwezi huu wa 11 mwaka huu 2023 insha Allah. Baada ya kusema hayo niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyekiti, hii nitaomba vijana waikate kama promo tuisambaze inshallah. Shukrani sana.
Asante sana. Ndugu viongozi, nafikiri tumeshawaidhika na maneno ya Sheikh. Lakini Sheikh, ni kuhakikishie pamoja na ujumbe uliokuja nao kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza tunampenda. Baki kumpenda, tunamuombea dua aendelee kuyafanya mazuri katika nchi yetu. Aidha pia serikali inayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi tunaiunga mkono na tunaiombea dua. Aidha pia tunamuunga mkono mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Waziri Kindamba. Mheshimiwa mgeni rasmi wetu uliokuja hapa, huyu mtu ni mtu salama sana kwetu.
Mashaallah.
Tunakuomba badala ya kikao hichi umuombee dua, mambo mazuri anayofanya katika mkoa wetu.
Inshallah.
Lakini pia tunaye jemedari wetu shupavu kabisa Sheikh Rajab Abdulrahman, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Chama cha Mapinduzi chetu hiki kwa kweli nacho tunakiomba ukiombee dua kupitia mwenyekiti wetu. Aidha pia wakuu wetu wa wilaya wa mkoa wote kiongozwa na mkuu wetu wa wilaya huyu James Kagi, naye tunakuomba kupitia baraka zako umuombee dua. Aidha pia katika grupu la Sema na Tanga wapo watu 1250.
Mashaallah.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naomba nao wafanyie baraka, waishi salama, wabaki mle.
Amin.
Na aidha pia tunaye mbunge wetu kipenzi kabisa na ni waziri wa afya, Mama Ummy Mwalimu. Kazi zake ni kubwa zisizowezekana. Tunakuomba pia kupitia hili umuombe dua sana mama yetu huyu, mkarimu, mtu wampenda watu. Na hata leo pia tulikuwa tuna makubwa hapo, tumepokea vijiboti boti vingi zaidi ya 26. Ni neema zake. Neema hizi zikiwepo na sisi tukipata utulivu na mambo haya unayaona yanapatikana vizuri. Ili twategemea utakaporudi awamu ya pili tusiwe hapa, basi tuwe mahala penye nyota 6 insha Allah.
Inshallah.
Basi kupitia haya mimi niseme niwashukuruni, lakini pia Sheikh, badala ya hapa kuna mahala tumeandaa jambo lako jingine. Tukitoka hapa tutaelekea, badala ya hapo tutatutilia dua ya kuachana hapo. Basi insha Allah nafikiri kwa awamu hii tutakuwa tumemaliza jambo letu. Waheshimiwa, mimi nafikiri kwa hapa kwa nafasi yangu nimefikia mwisho. Na tumuombe Mwenyezi Mungu na tumpe Shekhe sasa atuombee baraka kulingana na hao wakuu tuliowataja ili tuweze kuendelea na jambo jingine. Asanteni sana na nawashukuru. Sheikh, karibu sana.
Asante mwenyekiti, shukrani sana. Haya, kila mmoja atie nia dua hii ambayo tutaomba, kwanza kabisa imfikie rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amsimamie, Mwenyezi Mungu amwezeshe, Mwenyezi Mungu ambariki, ampe kila la kheri, aubariki awamu yake na ampe uwepesi katika mambo yake, yeye pamoja na wasaidizi wake wote. Lakini pia Mwenyezi Mungu tunakuomba umbariki mkuu wa mkoa ambaye anafanya kazi kubwa, anafanya kazi ngumu, kazi nyingi kuhakikisha Tanga inabaki salama salmini. Ya Rabbi, mtangulie mbele yake na mfanyie wepesi mambo yake, bila ya kuwasahau wakuu wa wilaya pamoja na wilaya hii ya mjini Tanga. Mwenyezi Mungu mwezeshe mkuu wa wilaya, mbariki katika maisha yake na umjalie Tanga iweze kutengamaa kupitia mikono yake. Ya Rabbi, tunakuomba mbunge wa Tanga mjini hapa, dada yetu Ummy Mwalimu, ya Rabbi tunakuomba umsimamie, umbariki katika maisha yake, umjalie aweze kuisaidia Tanga na yeye vile vile umsaidie ili Watanga wafaidike naye. Ndugu zangu wa Sema na Tanga wana grupu zaidi ya 1000. Ya Rabbi, kila mmoja mbariki katika maisha yake na kila mmoja umpe mahitajio ya nafsi yake. Wajalie umoja, upendo, mshikamano kwa maslahi ya Tanga. Allahumma yassir, Allahumma yassir, Allahumma yassir lahum umurahum. Allahumma yassir lana umurana jami'an, yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir.
اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الطمأنينة والسكينة والخير والبركة على أهل تانغا. اللهم اجعل تانغا بلدا آمنة مطمئنة رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ أهل تانغا، احفظنا جميعا من بين أيدينا من خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم من أراد بأهل تانغا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم اهدي أولاد تانغا، اللهم واهدي بنات تانغا، اللهم اهدي أولادنا وبناتنا وشاباتنا. اللهم اهدنا إليك يا رب العالمين وردنا إليك ردا جميلا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. أعذهم وأعذنا جميعا من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.